Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku. Mwijaku bwana ameona siwezi kunyamaza kuhusiana na ile swala la Shilole.
Yani sio kawaida. Ya, unajua yeye ni mmoja wa wafanyakazi wa Clouds na jana Shisha alikuwa pale Clouds anafanya interview na akafunga mambo mengi kuhusiana na ndoa yake, changamoto zilizopitia, kupigwa mara 27 kuelekea 30 na mwisho wa siku ndio hivyo wameshaachana mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Sasa yeye unajua huwa ni mtaalamu wa mapenzi sana. Mwijaku ni mtaalamu wa mapenzi, yani mara nyingi kuja unamuona anashauri mapenzi. Hata kipindi kile tunamuona Wolper kipindi kile yupo na Chidi Design aliweza kutoa dongo na kweli ya kufika mbali mapenzi yako yameishia njiani.
Kweli.
Sasa napo kidogo ameweza kugusia ya anatabiri mengi sana mambo ya ndoa za watu, kwa sababu anakuwa anaona kama kweli atakuwa ni mtaalamu wa mapenzi
Anatabirigi mengi. Mfano alimtabiria na Tanasha pia na Diamond.
kwamba hatafika popote, lakini ndio hivyo kweli. Huenda huwa kuna vitu ambavyo huwa anaviangalia kwenye mahusiano kwamba hiki na hiki kitakuwa hivi, au huu kwenye mahusiano ya hawa watu hao hatafika kwa sababu mmoja yuko hivi mwingine yuko hivi. Kwa hiyo ndio maana labda kama ashazoea, ashashauri sana ndoa, mimi sijui ni nani kwa kweli, labda akasomea yale mambo ya mapenzi, labda huenda unajua psychology na saikolojia za mapenzi, huenda akawa ni mtaalamu.
Yeah, anajiita mwanasaikolojia.
Kwa hiyo amemvaa Uchebe na Shilole.
Unaona? Yeah, amemvaa Uchebe na Shilole bwana. Kwanza ujumbe wake ni mrefu kweli kweli. Na mambo ambayo kayaongea ni matatu tu. Kwa sasa utaenda kujiuliza hayo mambo matatu kayaongea kwa engo gani? Kaanza kwa kumposti huyu bwana mkubwa ambaye ni Uchebe.
Uchebe. Okay.
Huyu ndo aliyekuwa mume wa Shilole. Sasa tunasema ni aliyekuwa.
Aliyekuwa mume wa Shilole.
Ya, aliyekuwa mume wa Shilole. So yeye baada ya kumposti Uchebe amekuja na kusema kwamba nimejifunza vitu vitatu ambavyo kila mwanaume anatakiwa amfanyie mwanamke wake. Nimejifunza vitu vitatu ambavyo kila mwanaume anatakiwa kumfanyia mke wake. Awe kiongozi wake, awe mlinzi wake, awe rafiki yake kipenzi. Kiongozi manake anamdirect, bwana nataka afanye hivi na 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 hivi.
Kiongozi. Ya kwa mteko. Okay.
Awe mlinzi wake, amprotect kutoka kwa shida na raha tofauti tofauti, au sio?
Okay.
Lakini vile vile awe rafiki yake kipenzi, manake popote alipo awe naye, ushauri, amuombe na nini, kumshirikisha katika vitu mbalimbali, afanye hivyo.
Awe kipenzi. Wako wote. Kweli.
Nimejifunza vitu vitatu ambavyo kila mwanaume anatakiwa awe anamwambia mwanamke wake: nakupenda, nimekupata, na usijali kuhusu lolote lile, nipo kwa ajili yako. Anasema hivi ndo vitu ambavyo kila mwanaume unatakiwa uwe unamwambia mwanamke wako: nakupenda kwa dhati, najivunia nimekupata, na usijali, nipo lolote, nipo tayari kwa lolote kwa ajili yako.
Namwambia. Okay. Sure. Kweli. Nipo tayari kwa lolote. Kwa lolote. Okay.
Kuna mwingine akasema kwamba nimejifunza vitu vitatu ambavyo mwanaume anatakiwa avibadili kwa mwanamke wake: jina la mwisho la mwanamke wake, address ya mwanamke wake, na mtazamo wa mwanamke wake kuhusu mahusiano, hasa kama hapo awali ameshaumizwa sana na mahusiano. Maanake jina la mwisho. Kwa kama anaitwa labda alikuwa anaitwa labda Amina Abdul, alafu anaitwa Jamal, basi anaitwa Amina Jamal.
Amina Abdul. Badilisha. Amina Jamal.
Kama anaitwa Shida Masanja, alafu anaitwa Tabu Yohana, basi anaitwa Shida Tabu.
Tabu Yohana. Kwa anaitwa Shida Tabu. Tali sana. Tali sana ya mambo ni tali sana.
Ni balaa.
Mambo ya mapenzi unajua kutimiza yote waga ni kazi sana ya mapenzi.
Tumiza yote aga ni mkasheshe.
Sasa ni mengi kwanza hapo tatu tatu ameshaongea kama 6 9 sasa.
Tisa sasa hivi.
Sasa
Anasema nimejifunza vitu vitatu ambavyo kila mwanaume anatakiwa ampatie mwanamke wake: jina lake la mwisho, ndoa na upendo wa dhati.
kwamba nitakuwa na ndoa ni kitu cha muhimu sana.
Ampatie mwanamke wake. Kwa hiyo ni kumpatia jina lake la mwisho. Bwana, kuanzia sasa hivi unaitwa Pili Masanja, unaitwa Aisha Jamal, au sio?
Alafu na Alafu ndoa na upendo wa dhati.
Ndoa na upendo wa dhati.
Kweli.
Nimejifunza mambo matatu ambayo kila mwanaume anatakiwa ayapokee kutoka kwa mwanamke wake: majukumu ya kumhudumia, moyo wake na kilio chake.
Okay.
Uyapokee. Wengine hawa hapo kwenye majukumu ndio watu wana run over.
Anataka alafu na kilio chake. Kilio chake labda anataka kupata mtoto. Kilio chake anataka kupata nyumba. Kilio chake Utimize. Hapo ni hatari. Majukumu na kilio chake ni hatari. Yaani majukumu yake na kilio chake ni hatari sana.
Eh?
Kwa sababu kilio chake inaweza kuwa ni zaidi ya jukumu lake. Kwa sababu anaweza kuwa na kilio cha anataka mimi huwa nalilia sana siku moja niende London. Kwa sababu hicho ndio kilio chake. Wewe una hela kumpeleka London, unampelekaje? Hicho kilio ni kubwa kuliko majukumu. Bora majukumu. Majukumu ni madogo sana, ni hatari sana. Kilio chake cha mwanamke. Hatari. Tuendelee kumsikiza Mwijaku.
Anasema kwamba nimejifunza mambo matatu ambayo mwanaume anatakiwa ayasikilize kutoka kwa mwanamke wake: ndoto zake, mawazo yake na maombi yake.
Okay.
Eh?
Maombi yake. Sasa maombi anachokuomba au maombi anayoyaomba kwa Mungu. Yaani anacho maombi kama
Hapa nadhani anamaanisha anachokuomba.
anachokuomba.
Maombi yake, mawazo yake usikilize na ndoto zake.
Sasa kwa mfano mtu anaomba nataka ununulie briefs hapa moja kali nyeusi, una hela, unafanyeje?
Au nataka ninunue Bentley ile kama ya Zari.
Nataka ya Zari.
Hiyo ndo ndoto yake.
Ndo maombi yake sasa amekuomba.
Yaani hiyo ni ndoto.
Ndoto yake, afu akakuomba sasa. Kama usikilize ndoto zake, afu maombi yake pia uyasikilize. Sawa.
Jamani, huu ni ujumbe ambao unamhusu Shilole. Anasema kwamba nimejifunza mambo matatu ambayo kila mwanaume anatakiwa ayaone kwa mwanamke wake na ampe heko zake, thamani yake, uzuri wake na uaminifu wake.
Okay.
Thamani, uzuri, bwana wewe ni mzuri sana.
Uzuri wake umsifie, yani ukitoka sehemu unafuna msifie, mke wangu umependeza sana. Hata kama amejipaka mkaa, yani huko alikuwa anapika pika sema umependeza sana. Kumbe ukichanganya rangi ya mkaa unakuwa hatari sana. Sijaoga tu mume wangu. Hivyo hivyo leo usioge. Lala hivyo hivyo. Kwa sababu unajua atafua yeye mwenyewe, nguo atakichafua, atakichafua mashuka si atafua yeye mwenyewe. Mwache tu. Leo lala hivyo hivyo. Umependeza sana. Unajua adhabu iko pale pale.
Watu ukichafuka asubuhi anakutengea maji ya kuoga.
Tabu iko pale pale, atafua yeye mwenyewe. Unatembea una mwendo. Alafu yeye anabaki pale anafua nguo alizochafua yeye, unamsifia kama ni mzuri.
Kweli.
Kwa hiyo umsikilize mwanamke wako, umsifie uzuri wake na uaminifu wake, kitu kama vyote kama vile.
Mwijaku anaendelea kwa kusema kwamba nimejifunza jambo moja tu ambalo kila mwanamke anatakiwa amfanyie mwanaume wake.
Kwa yale mengine yote ya mwanaume amfanyie mwanamke
Ni ya mwanaume, lakini jambo moja tu
kutoka kwa mwanamke ambao tunahitaji sisi wanaume, ambao anahitaji Mwijaku, maana kwingine tunahitaji vitu vingi sana. Ila lakini ila hapa tuliongea ni jambo kubwa sana.
ndo maini.
Yaani ndio kila kitu. Unajua hata kwenye ile amri zile amri kwa Kristo, zile amri 10 za Mungu, amri kuu ambayo ni upendo. Maanake ukiwa kila kitu, kwa maanake ukiwa na upendo hutomtukana mtu, hutozini, maanake upendo utakuwa unampenda Mungu wako, utakuwa unamheshimu jirani yako, utamthamini kila.
Upendo ndio unabeba kila kitu. Upendo huwezi kuiba, huwezi kuzini, hutoiba, hutoua.
Yaani upendo ndo amri kuu iliyowekwa kama vile amri kuu kwa sababu ndio inabeba vyote. Sasa ni hapa alichoenda kukiongea Mwijaku ndio kinabeba kila kitu ambacho anachokihitaji mwanaume kutoka kwa mwanamke.
Okay. Anasema nimejifunza jambo moja tu ambalo kila mwanamke anatakiwa amfanyie mwanaume wake, nalo ni utii. Utii.
Yaani ukishatii umemaliza kazi, kwa sababu
Basi. Mke wangu anataka kesho tusile hapa nyumbani.
anakubali kwamba mwanamke wangu sitaki wewe unatoka hivi na hivi, akatia akakusikiliza. Maana akishakutii hata kuzini aweze kwenda kuzini, atakuwa anakusikiliza wewe unachokitaka. Yaani yale mengine yote ambayo ameongea si yako 20 32 si mangapi, yale matatu tatu, nimejifunza tatu ngapi, nimejifunza mambo matatu ni ya sisi wanaume kwenda kwa mwanamke. Yaani yale mengine yote ambayo ameyataja, lakini sisi wanaume tunachokihitaji ni utii.
T. Anasema je, Shilole ulimtii mmeo?
Hapo ndo swali. Kwa huenda Mwijaku kufikia ada kaongea hivyo, Shilole ulikuwa unamtii mume wako, huenda ameshaongea na Uchebe.
Kuna kitu.
Huenda ameshamshika Uchebe akaongea, akasema vipi lakini mbona imekuwa hivi na hivi. Akabidi afunguke Uchebe, bwana mimi alikuwa niheshimu kwa sababu mimi sina pesa, mimi yeye ndo akagharamika kila kitu, vitu vya ndani ni vya kwake. Kwa mimi alikuwa ananichukulia tu poa. Ndio maana mimi bana ikafikia hatua nimechukia. Nikawa na react, nafanyaje, nampiga tena ugomvi hauishi kwa sababu alikuwa ni tii.
Piga mabanzi.
Ukimtii mume wako sidhani kama kuna ugomvi.
Kweli.
Kwa hiyo ndio kitu kimoja tu alichojifunza Mwijaku ni utii wa mwanamke kwenda kwa mume wake. Unaona, Shilole ulikuwa unamtii mume wako?
Basi.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.